Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wabunge wateule na viongozi wote mliopo, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, sasa tunaweza tukaketi. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Waheshimiwa wabunge wateule, Mheshimiwa Katibu wa Bunge na watendaji wote wa Bunge, waheshimiwa wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Spika, tuko hapa kwa ajili ya jambo moja na si jingine, ni kiapo cha uaminifu kwa wabunge wateule wa viti maalum. Kwa heshima na taadhima, ni kuombe sasa Katibu wa Bunge utuongoze. Asante sana.
Mimi Halima James Mdee naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa hivyo ni muombe kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Halima Mdee uje utuongoze.
Mheshimiwa Spika, nitazungumza kwa niaba ya wenzangu wote, kwa nitazungumza peke yangu. La kwanza ni kushukuru kwa ambao umepelekea kiapo kikafanyika na kikakamilika. Lakini pili nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kikiongozwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa bunge, kuna vijana wapi hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini na zaidi Tuhakikishie wanachadema nchi nzima tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu wa Bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu, kwa sababu kupitia chama chetu ndipo tumepata fursa hii ya kuwakilisha watu wengi ambao wana imani na sisi. Asanteni sana.
Asante. Tumpigie makofi Mheshimiwa Halima Mdee kwa maneno yake hayo. Mheshimiwa Spika, wewe ndio Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi punde tu umemaliza kazi iliyotukuka ya kuwaapisha waheshimiwa wabunge 19, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa Bunge. Kwa heshima na taadhima na kuomba na wewe maneno yako. Karibu sana Mheshimiwa Spika, tumpigie makofi mengi.
Zangu Bwana Yesu asifiwe. Amen.